Cha nne.
Hayo yakijiri, wenyeji wa eneo bunge la Westlands hapa Nairobi wameungana na wenzao kutoka pembe mbalimbali za taifa kupinga hatua ya kutaka kuondolewa kwa fedha za hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF. Kulingana nao, NGCDF imekuwa nguzo muhimu kuendeleza miradi mbalimbali katika maeneo bunge ikiwemo kufadhili masomo ya wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza. Wamelitaka bunge kutoipitisha ama kutopitisha mswada unaotaka kuondolewa kwa fedha hizo na kuhamishwa katika serikali kuu. Kauli hiyo ya wananchi iliungwa mkono na mbunge wa eneo hilo Tim Wanyonyi.
Hapa ama iende huko juu. Sasa wewe mwenyewe utasema kama inabaki unaandika.
NGCDF isitolewe kwa ajili sisi tulio na ulemavu tunajua umaana ya hiyo NGCDF. Hakuna ofisi ambayo inaweza katukubali ama imeweza kutusaidia kama vile NGCDF.
Fund kama hiyo iko karibu na wananchi, inafanyia wananchi kazi. Lakini kuna Wakenya wengine wanafikiria hii pesa ni ya wabunge. Hii pesa si ya wabunge, hii pesa ni yenu nyinyi wananchi, si ndio? Hii pesa ikitolewa hapa itarudishwa national government. Ukitaka bursary vile mnakuja kuchukua hapa, you'll go to the Ministry of Education ama mtaenda kwa office of the president. How many of you mnajua huko?
So ukisema utoe kwa viongozi ambao walichaguliwa na mwananchi hiyo CDF, which means umeumiza mwananchi wa kawaida kabisa. Mwananchi wa kawaida hatafikia yale malengo ama hatafikia zile services zinahitajika.